Kwa majina naitwa Dr. Venance Bahati Mwase, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa. Na kama mlivyosikia, mageuzi haya kwenye nchi hii ambayo hayajawahi kutokea tangu nchi hii ipate uhuru yametokana na nguvu ya Shirika la Madini la Taifa katika kuunga mkono njozi na juhudi za viongozi wetu kwamba na sisi tunaweza kusafisha madini yetu hapa nchini ili kuwezesha ajira hapa hapa na kuwezesha madini yetu yawe na thamani kubwa hapa hapa kuliko kuyapeleka nje yakiwa ghafi. Kwa hiyo mtaona kwamba kiwanda hiki kimeshakamilika na kilizinduliwa tarehe 13 Juni mwaka huu na tayari kimeshaanza kazi. Ujumbe kwa wachimbaji wote wakubwa, wakati na wadogo, sasa hivi waanze kuleta mali hapa. Mali zilizokuwa zinaenda Dubai ziletwe hapa, dhahabu iletwe hapa, watapata bei shindani na watapata pesa zao hapa hapa.
Itambuliwe ama ikumbukwe ya kwamba makanikia ni sehemu ya raw materials zinazopatikana katika uchimbaji wa dhahabu na madini mengine. Sasa kiwanda hiki hakihusiki moja kwa moja na makanikia, kinahusika na usafishaji wa dhahabu ambao tayari imetoka katika smelter. Kwa hiyo ni wito wa kamati kwa Wizara ya Madini kuhakikisha ya kwamba inatafuta wabia kama ambavyo imefanya kwenye kiwanda hiki cha kusafisha dhahabu, kwamba tunakuwa na smelter zetu hapa nchini badala kusafirisha makanikia kwenda nje ya nchi, ambapo material ama madini mengine unaposafirisha makanikia, maana yake ndani ya hayo makanikia kuna madini mengine ambayo sisi kwa macho huwezi kuyaona, lakini yanapokuwa yameyeyushwa kupitia hizo smelter ndipo unapoweza kujua ni thamani ya madini kiasi gani iko kule ndani. Lakini kwa kiwanda cha hapa kinayeyusha dhahabu ambayo haiko pure 100%.
Mimi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha sekta ya uwekezaji nchini katika maeneo mbalimbali ikiwemo madini, sekta hii inakuwa kwa kiwango kikubwa, na alitoa ahadi na tunaendelea kuona manufaa makubwa sana. Lakini pia nilishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ziara ya leo. Tumetembelewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji na mitaji katika sekta ya umma, na amekagua kiwanda chetu hiki cha Mwanza Metals, Precious Metals, na wabunge, wajumbe wa kamati wametoa michango yao mingi ambayo ni ya kimsingi kabisa kutusaidia sisi tuweze kukua. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, tuna mchango wetu mkubwa hapa kuhakikisha usalama wa eneo hili unaendelea kuwepo ili kujenga imani kwa wawekezaji wote wanaoenda kuleta dhahabu hapa, lakini kushirikiana pamoja na STAMIGOLD, Tume ya Madini, kuona lengo kubwa na spirit ya nchi ya uwepo wa kiwanda hiki unafikiwa.
Leo tunashuhudia kamati ya Bunge inayosimamia mitaji pamoja na uwekezaji katika taasisi za serikali inakuja kukagua uwekezaji katika kiwanda cha Mwanza Precious Metal Refinery. Kwa hiyo utaona kwamba serikali inapoweka mipango yake, muhimili wa Bunge unakuja kupitia, kukagua na kutoa maelekezo. Hilo ni jambo la kupongeza kwamba serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi yake, lakini pia muhimili mwingine wa Bunge unakuja kufanya ukaguzi ili kuweka tija katika uwekezaji. Uwepo wa kiwanda hiki ni matokeo ya mabadiliko ya sheria ya madini iliyotaka tuweze kuongeza thamani madini yetu.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE.
Wote mnakaribishwa.